Pongezi za wasanii wawili hawa, Zuchu na Harmonize. Wiki hii, kuanzia wiki iliyopita, wanaendelea kuiweka pale mziki wa Bongo Flava kwenye map. Na kilichofanyika ni lazima tutoe pongezi. Na mimi kama mtu ambaye nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kushika bendera juu ya ijaro mpya ambayo Zuchu ameifanya, hasa Amanda, wakati natoka nikiwa moja kati ya watu ambao nilipingwa sana kuhusu hii sound na aina yenyewe ya wimbo, wengi wakisema kwamba ngoma ni mbaya. Ilikuwa ukiisikiliza kwa mara ya kwanza unaisikia ina ubaya huo, lakini rai yangu mimi ambayo niliwahi kuitoa nikasema tuvipe time vitu vya kiubunifu kwa sababu huwa vinachelewa kidogo kuvipokea kwenye kichwa. So sipo hapa kwa sababu ya kubishana na wale ambao walibisha, ila nipo hapa kwa ajili ya kuupdate taarifa mpya za mafanikio ya wimbo huu. Imetoka taarifa ya Billboard kwamba wamezungumza na moja kati ya waandishi, bwana, mtu mmoja anaitwa Kyle Dennis, alikuwa ananukuu maneno ya Zuchu kwenye ile ngoma, akawa anasifia namna ambavyo uandishi wa ngoma, mpangilio wa sauti na kila kitu. Kwa hiyo Billboard kwenye jarida lao wamechapisha na wamerecognize ngoma ya Zuchu kuwa ni wimbo mkali sana, na hasa hasa remix, kwa sababu category ambayo imeenda pale ni ya dance hall, ambako tunafahamu huu wimbo Zuchu amemshirikisha Spice kutoka Jamaica, moja kati ya wanadada ambao wana ushawishi mkubwa sana. Spice ameingia kwenye Billboard since 2018, anatajwa kule. Kwa hiyo hata wakati ambapo remix imetoka, mimi nilisema kwamba bado sioni kama Spice ameharibu, licha ya maneno negativity kuwa nyingi. Nikasema hata huyu Spice ana uzoefu mkubwa sana wa muziki, anachofanya anakijua. Na kwa sababu Zuchu hii sound ambayo anafanya ni sound mpya na ni kama vile anaendelea kuijaribu zaidi sokoni, tunapaswa kuendelea kuisupport kama Watanzania. Mabadiliko yanaweza yakatokea hapa hapa ndani yakaenda kuwa sehemu kubwa zaidi. So Amanda ndo hiyo, na Zuchu inaendelea kumpa mashavu, ndo aliyempa mashavu pia Chani na maeneo mengine, lakini vile vile hii ngoma West inafanya vizuri zaidi, Number Don't Lie anafanya vizuri. And recently Harmonize nimeona asubuhi ya leo amepigwa ngoma yake ya Single Again inapigwa kwenye kituo cha Power 105.1 pale New York, Marekani. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Sio kwa ubaya, nilisema wakati ambako wasanii wetu wa hip hop wamepata recognition kwenye hatua ya consideration ya ngoma zao kwenda Grammy, nikasema mimi bado sioni kama kuwa recognized na Grammy ama kwenda kuchukua tuzo Grammy ndo mwisho wa msanii kufanikiwa kwenye muziki. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaacha legacy msanii kuliko hata hizo tuzo zenyewe za Grammy ambazo tumekuwa tukizi recognize na kuzitamka hapa wakati wote. So kilichofanyika kwenye wimbo Harmonize kupigwa kwenye kituo kikubwa kama cha Power 105 ni kitu kikubwa sana. Na ile radio wasioifahamu ni kwamba ndo radio ambayo ina kipindi kile bora zaidi duniani cha Breakfast Club. Wasanii kama wakina Ciara tumeona wamepita pale, Tiwa Savage na wengine. Kinachopaswa kufanyika sasa hivi, Harmonize aendelee kuwekeza nguvu. Single Again libasi tayari. Tunahitaji wimbo mwingine mzuri na mkubwa zaidi ya Single Again. Tuwekeze promotion, ana uwezo wa kufika kama ambavyo tunamtaja hapa Diamond amefika. Kwa hiyo kwa kauli hii, kwa wasanii hawa wawili ambao wameleta matokeo chanya kwenye muziki nchini Tanzania to the world, mimi nasema kwamba tuna uwezo wa kuwaongeza wasanii wengine watatu, wanne, watano wakatutaja kwenye matukio hayo makubwa ama kwenye maeneo hayo makubwa.